Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Muulizaji anauliza kwa nini wahadhiri wengi wa sasa hivi wanatumia njia za kuwavuta watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwakemea kupitia vitisho vya kuwatajia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuwajenga na kuwafahamisha katika kumpenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kwamba watu wengi wanatumia zaidi njia ya annahi wa zajar kuliko ile njia ya watu kuwaita katika tauhid. Swali hili kila mmoja anaweza kuwa na majibu yake, lakini tukirudi nyuma kidogo katika mwaka 610, kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kuja kuwalingania watu kwa kuwatoa katika kiza cha ujinga na kuwapeleka katika mwanga wenye nuru na ili waweze kuifahamu haki. Kitu cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni elimu, na ndio maana hata malaika Jibril alaihi salam alipomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lile pango la Jabal Hira, kitu kikubwa ambacho kwamba alikwenda kumfahamisha pale ilikuwa ni taaluma, kwa maana alimpa ilmu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anajua kwamba hakuna mtu anaweza kufanya kitu kiwe kizuri na kiwe chenye kupendeza na kiwe chenye kuvutia na kiwe bora isipokuwa lazima kinahitajika elimu. Ndio maana hata Waarabu wakasema kwamba inna min a'zami hawafiz ala al-amal ma'rifatu fadlihi, ili mtu afanye kitu kiwe kizuri kiwe chenye kupendeza lazima kwanza ajue umuhimu wake. Hivyo mtu anapojua umuhimu wa kitu ndio anaweza kukifanya kile kitu kwa ufanisi uliokuwa bora na kikaweza kuleta matunda. Hivyo tukirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya sura hii ya kwanza ambayo kwamba aliteremshiwa ikawa inamtaka yeye asome, lakini sura ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia katika Qur'an, alimteremshia Surat Mudaththir, ambayo aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika, qum, simama, faandhir, na ukhofishe, kwa maana uwaonye watu kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kile aliteremshiwa hii aya? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anafahamu kwamba alimtuma mtume wake kwa watu ambao walikuwa wanaishi katika maisha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii, na ni watu ambao kwamba walikuwa wanaishi kinyume na mipaka na misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu ambao walikuwa wamejengeka na itikadi mbaya, itikadi mbovu za kuabudia masanamu. Ni watu ambao walikuwa hawazingatii haki katika maisha yao wenyewe binafsi. Ni watu ambao walikuwa wanaabudia masanamu, lakini pia walikuwa wanaishi vile mwenye nguvu mpishe, kwa maana ya kwamba walikuwa hawazingatii kwamba labda ule uadilifu na usawa kati yao. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu wale ilikuwa mioyo yao iko katika hali kama hiyo, alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame, lakini pia ahakikishe anawaonya watu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale maovu ambayo kwamba yalikuwa yamekithiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hiyo kwa kipindi cha miaka takriban 13. Lakini katika siku za mbeleni, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya kazi ile na tayari akaanza kuwalingania watu kwa hekima kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtaka afanye hivyo, na akapata wafuasi. Baadaye alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wafuasi ambao kwamba aliwapata, alianza kuwajenga katika tauhid, aliweza kuwajenga ili waweze kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweze kuifahamu Qur'an, waweze kuifahamu Sunna, lakini pia waweze kufahamu malengo ya kuumbwa kwao. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia miaka 13 katika mji wa Makka katika kuyafanya haya, na baadaye ndani ya hii miaka 13 bado kulikuwa kuna watu kutoka katika mji wa Madina walikuwa wanakuja katika mji wa Makka kwa ajili ya kujifunza Uislamu. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Makka kuelekea Madina hakukuwa na shida, kwa sababu tayari watu walikuwa wameshajengeka katika tauhid, ameshawajenga katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo aliteremshiwa hii aya ya kwamba asimame na awaonye watu kwa Kwa sababu ndani ya kipindi kile ilikuwa tayari kumejaa kiza cha ujinga, lakini baadaye baada ya nuru kupatikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye akaja akawajenga watu katika tauhid na katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa Uislamu ukapatikana ukuwa na nguvu. Na hii ilikuwa karne bora, karne aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa karne bora. Hivyo katika zama hizi naweza kusema kwamba watu wengi pia sasa hivi tumefikia mahala tumerudi katika zile zama ambazo kwamba Makoresho walikuwa wanaishi kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sasa hivi wanachuoni wako wengi, mashekhe ni wengi, maalimu ni wengi, na alhamdulillah ibada zinafanywa, lakini maovu yamekithiri sana katika ulimwengu huu kiasi ambacho kwamba ni katika zama ambazo naweza kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitabiria na tayari zimetokea, kwa sababu tukiangalia hata kuna dalili Mtume aliposema kwamba ma tadhharu alfawahisha hatta yu'linu biha illa fashafihim at-ta'un wal awja'u alladhi lam takun fi aslafihim alladhina madhaw, kwamba watu hawatofika mahala wakadhihirisha kufanya maovu mpaka wakayatangaza maovu hayo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea ugonjwa wa taun na magonjwa mengine ambayo kwamba hayakuwepo katika zama zilizopita. Na sasa hivi ndio maana leo hii kuna magonjwa mengi ambayo kwamba yapo katika ulimwengu huu ambayo kwamba hata katika zama zilizopita hayakuwepo, na magonjwa haya yamewaathiri watu kwa kiasi kikubwa. Hivyo ni kuoneshea kwamba sasa hivi maasi ni mengi, watu hawajajengeka katika itikadi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawajaisoma dini yao, watu hawamfahamu Mwenyezi Mungu wala mtume wake, watu hawaifahamu Qur'an, watu hawaifahamu Sunna. Hivyo watu wa aina hii unapoamua kuwalingania, kusema uwajenge katika upendo wa Allah, ni lazima kwanza uweke chini na kupata taaluma, kwa sababu huwezi kumjenga mtu kuweza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala bila kukaa chini kupata taaluma ya tauhid, kuweza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kutoka msingi wa mwanzo. Ili mwanadamu huyu aweze kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, ni lazima akae chini asome. Sasa wengi wetu sasa hivi huo muda wa kuyafanya haya hatuna. Ndio maana hata hawa wanaofanya ibada wanaifanya ibada kama kurukia rukia, kwa maana ya kwamba mtu anakwenda anafanya ibada zake ili mradi tu aonekane anafanya zile ibada, lakini hafanyi ibada kwa ufanisi ambao kwamba sheria imeelekeza. Hivyo sasa hivi zinatumika njia hizi za kuwatahadharisha watu kutokana na uchafu ambao kwamba unaendelea katika ulimwengu huu. Lau kama watu wangekuwa wamejifunza vizuri tauhid, lau kama watu wangekaa vizuri kusoma, baadaye wakataka kuifahamu haki, basi ingekuwa kuna urahisi mkubwa wa sisi kuweza kuhakikisha tunatumia njia ya kuwajenga watu katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu, kwa sababu tayari msingi huo watu hawa wameshaujenga. Lakini kwa sababu msingi huo haupo sasa hivi, watu wengi wanaangalia harakati zao za kimaisha na zile starehe za nafsi zao. Hivyo unapotaka kuwalingania watu wa aina hii, ni lazima utumie njia za azajar wa nahai, ili uhakikishe kwamba unapowaonya na kuwatia hofu, ili waweze kuacha yale maasi waliokuwa wanayafanya, warudi chini katika kuhakikisha wanafahamu malengo yao na malengo ya kuumbwa kwao, ili warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa watakapokuwa wameacha maovu yale, wakaamua kurudi chini ili kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni urahisi watu hawa kuweza kuwajenga, kuweza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hata ukiangalia katika uumbaji wake dhidi ya viumbe wake, kila kiumbe anaumbwa akiwa mdogo na ananyanyukia stage kwa stage. Na hivi ndio hata mwanadamu anavyotakikana kulelewa katika dini yake. Ni lazima aanze chini, anyenyukie mpaka pale atakapokuwa amesha grow up, kwa maana kwamba ameshakuwa kitaaluma. Baadaye mwanadamu huyu anaweza kufanya yale yaliyokuwa mazuri. Wakati huo anafanya hali ya kuwa anajua nini anafanya. Lakini wengi wetu sasa hivi tunafanya ili mradi tu tufanye, tuonekane sisi tunafanya. Hivyo naweza kusema kwamba jibu ya swali hili ni kwamba watu wa sasa hivi wengi wetu tumekosa taaluma, hatuna habari na dini yetu. Ndio maana mashekhe wa sasa hivi wanatumia zaidi njia hii ya kuwaonya watu, kwa sababu ni muda wake hususan wa watu kuonywa na si kulinganiwa katika tauhidi, kwa sababu tauhidi yenyewe watu wanatakikana kwanza kuisoma, kujifunza hii tauhidi waweze kuifahamu kwa undani. Lakini watu wengi sasa hivi ni kwamba wameacha msingi huu mkuu wa tauhid. Watu wengi sasa hivi wameacha kusoma, hivyo kukosa kwa taaluma au kukosekana kwa taaluma katika jamii kunapelekea moja kwa moja watu hawa kuweza kufanya ibada zao kwa mazoea, lakini pia kuweza kufanya ibada zao katika njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hairidhii kwa ufupi. Kwa hiyo insha Allah, kwa haya machache niseme tu kwamba tunapaswa kila mmoja afanye kitu ambacho kwamba yeye mwenyewe kitaweza kumletea faida na fanaka katika maisha ya dunia na akhera.
Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.